Ambayo hayana leseni yamepigwa marufuku eneo la Mombasa. Katika kaunti ya Kilifi, zaidi ya maduka 127 yalifanyiwa ukaguzi na kuchunguzwa ipasavyo. Hatua hii inanuia kuhakikisha kwamba sekta ya afya imeboreshwa kote nchini. Na katika mikahawa ya utalii eneo la Mtwapa, zaidi ya maduka 11 ambayo hayana leseni yalifungwa. Mchakato huu utaendelea kwa kipindi cha siku 90. Hii ni kulingana na waziri wa afya nchini Cecily Kariuki.
We have observed that at the national level, that there has been lots of complaints from the patients all over the country regarding the quality of care that is being provided in hospitals, in clinics, and even in chemist outlets. And this exercise is intended to last 90 days to ensure that we inspect all hospitals, all nursing homes, and all the clinics, all the chemists that are and the laboratories that are providing services to Mwananchi, and to ensure that they meet the standards that have been set to provide services for Kenyans.
Na